Sababu ya nne ambayo inaweza ikapelekea mtu kukaukiwa maombi au kushindwa kuomba ni kukamatwa na shughuli za ulimwengu. Kukamatwa na shughuli za ulimwengu. Shughuli za ulimwengu ni mojawapo ya sababu kubwa sana inayopelekea watu wengi kushindwa kuomba. Sina maana kwamba watu wasifanye kazi, lakini inapofika mahali kazi yako, biashara yako, ofisi yako, shamba lako, mifugo yako, au lolote unalotia mkono kulifanya ili kupata riziki, unalipa kipaumbele, linakukamata kiasi ambacho unakosa muda wa kuomba, unakosa muda wa ibada, unakosa muda wa kusoma Biblia, unakosa muda wa kukusanyika pamoja na wengine. Hapo unafahamu kabisa tayari hiyo kazi yako imekwisha fanyika mtego wa kukunasa na kukuzuia kwenda mbinguni. Tunapaswa tufanye kazi. Biblia imetuagiza kabisa tufanye kazi, na mtu asiyefanya kazi anapaswa asile. Lakini pamoja na kufanya kazi, tusijisahau kwenye vibarua vyetu kiwango cha kuacha kuomba, kuacha ibada, kuacha kusoma Biblia, kuacha kukusanyika kwa pamoja. Kwa sababu katika kukusanyika kwa pamoja ndio mahali ambapo unakutana na neno la kutia moyo, neno la kufariji, neno la kuinua, neno la kukuonya, neno la kukemea, neno la kuonyesha njia. Sasa kama umekamatwa huko kwenye biashara yako wiki nzima mpaka Jumapili, huna muda wa kuomba, huna muda wa kusoma Biblia, huna muda wa kukusanyika kwenye ibada, umeisha. Na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe alionya. Angalia katika kitabu cha Marko sura ya 4. Marko sura ya 4 mstari wa 18. Na hawa ndio wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno. Waliopandwa kwenye miiba wanalisikia neno, lakini shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Hebu angalia Yesu hapa anatoa mfano wa shughuli za dunia ni kama miiba. Shughuli za dunia tunapaswa tufanye, lakini tunazifanya kwa tahadhari ili zisije zikakamata mioyo yetu na kumeza uwezo wetu wa maombi na kumeza kiu yetu ya ibada na kumeza kiu yetu ya kusoma Biblia. Kwa sababu kama tamaa ya mali na tamaa ya mambo mengine na shughuli za dunia zikiingia ndani ya moyo wako, zikameza kiu yako ya kumtafuta Mungu, uwe na uhakika utajikuta unakaukiwa maombi. Emfikiri mtu ambaye anahangaika na biashara, biashara ambayo haifanyi vizuri, na ile biashara anajitahidi kuiwezesha kwa kukopa huku na huko, ili angalau biashara yake ifanye nini? Iinuke. Anaisaidia kwa kukopa kwenye vikundi, kwa watu binafsi, kwenye taasisi. Mwisho wa siku anajikuta amezungukwa na madeni. Kumbuka, shughuli za ulimwengu zinafananishwa na miiba. Zinafananishwa na nini? Miiba. Sasa huyu mtu anayepambana na shughuli kwa kutaka kuinuka kibiashara kwa tamaa tu, anakopa kila mahali, amezungukwa na madeni. Simu za wale wanaomdai zinapigwa kila mara. Huyu mtu atakuwa na kiu ya maombi, atakuwa na kiu ya kusoma Biblia, atakuwa na utulivu, apige magoti, aombe, abubujike, wakati mawazo yake yamejaa madeni, mawazo yake yamejaa shughuli. Kwa hiyo ni muhimu sana tufanye kazi, lakini tusizipe nafasi kazi zetu za kukamata mioyo yetu kiwango cha kumeza kiu ya maombi, kiu ya ibada, kiu ya kusoma neno, kiu ya kukusanyika pamoja. Tukifikia hapo tumemalizwa. Angalia watu wengi wanaokimbizana, ambao sasa pesa imekuwa mungu wao, wanakimbizana na pesa. Mimi nataka nikwambie, pesa sio Mungu. Hakuna wakati pesa imewahi kumwokoa mtu. Maandiko yanasema kuna wakati watu watatupa pesa zao.
Wanazohangaika kuzikimbiza na kuzitafuta usiku na mchana, hawana muda wa kuomba, hawana muda wa kusoma, hawana muda wa ibada. Watazitupa barabarani kwa kuwa hazitakuwa na msaada wala hazitawaokoa. Yaani pesa tuzitafute zitusaidie kwa sehemu, lakini tufahamu hazitatuokoa na mauti ya milele.